Nizungumze na ndugu zangu wa soko la Kariakoo na mwenyekiti nimemuona hapa, na niungane na Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda kwamba kuwepo kwa kituo hiki si mshindani wa soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo kama alivyosema Terry, mkurugenzi mkuu wa TISEZA, limejenga jina kwa muda mrefu. Limejenga jina kwa muda mrefu, lakini bado linahitaji kusoma kutokana na uwepo wa kituo hiki. Kwa kituo hiki badala ya kuwa mshindani wa Kariakoo, kiwe mwalimu wa soko la Kariakoo. Na ikiwezekana, mwenyekiti, jumuiya yako waunganishe hapa, wasome jinsi ya kufanya biashara kutumia teknolojia ya kisasa na kuto kupoteza mapato ya serikali. Kwa sababu kwenye kituo hiki hatutegemei mapato ya serikali kuvuja, kwa sababu wanakwenda kutumia mtandao na wanaenda kutumia teknolojia ya kisasa katika kuzungusha biashara zao. Na itakuwa rahisi kwa serikali kuingia kwenye mtandao wao na kuona mambo yote yanayotokea ndani ya kituo hiki. Kwa hiyo niwaombe sana, njooni msome hapa ili Kariakoo na yenyewe ikue na iweze kuchangia kwa kiasi kikubwa kwa serikali. Nakushukuru sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mafanikio ya mradi huu yanategemea ushirikiano wa karibu kati ya serikali, sekta binafsi na wananchi kwa ujumla. Napenda kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano na kujenga mazingira wezeshi kwa wawekezaji na wadau wote, si tu wa mradi huu bali kwa miradi yote iliyowekezwa nchini. Hongereni sana EACLC, hongereni sana kwa uwekezaji mkubwa huu. Lakini pia niwapongeze kwa uvumilivu. Wameingia Tanzania miaka ya 2017 18 na muda wote, na hata kile kituo cha mabasi kilipohamishwa hapa ndipo walipoomba eneo hili, lakini walizungushwa na muda wote hawakuvunjika moyo. Mpaka 2021 ndipo nikasema wapeni. Wamepewa, wamejenga. Mungu apishe mbali. Lakini waseme waondoke leo Tanzania. Wanabeba hili jengo, wanabeba yaliyomo. Sasa tuangalie ung'ang'anizi tuliokuwa tukiufanya wa kuwepo kwa kile kituo kilichohama na viduka vidogo vidogo, na leo lililotokea hapa kwenye kituo hiki. Ninaamini ndugu zangu wa halmashauri ya Ubungo na wale waliohusika wakati ule leo hawajuti kwa kuwepo kituo cha aina hii. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa ustahimilivu wao, na jambo limetokea na jambo limekuwa. Wito wangu kwa uongozi wa kituo hiki cha EACLC pamoja na wadau wa sekta binafsi na umma ni kufikiria kuanzisha matawi ya kimkakati katika maeneo yenye mnyororo wa thamani. Tusitegemee kituo hiki kilichopo Dar es Salaam peke yake, lakini tuanzishe matawi kule kwenye maeneo ambako bidhaa mnazozihitaji zipo. Tuanzishe matawi huko. Lakini vile vile, ili kuendeleza dhamira yetu ya kujenga uchumi wa viwanda unaunganishwa vizuri na soko la kikanda na bara zima la Afrika, ni vyema mkaweka sasa matawi yenu kwenye maeneo kama nilivyosema jana tumezindua safari za SGR, mkawa na ofisi pale pia ili kufuatilia kwa karibu na kuhimiza usafirishaji wa bidhaa. Lakini pia katika bandari ya Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na Zanzibar, na hata bandari za maziwa, kwa sababu bidhaa hizi zitakwenda kwa nchi jirani, Kongo, Uganda, Zambia na wengine huko. Kwa hiyo ni vyema mkawa na vituo ambavyo vina hamasisha, vinaweka kasi katika kukuza biashara yetu.